إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda idha udi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabu wa innahu la yasma'u qar'an 'alihim, hakika mja anapowekwa ndani ya kaburi lake, kisha wale ambao waliokwenda kumzika wanapoondoka, hakika mtu yule huwa anasikia nyayo za wale ambao waliomshindikiza kipindi wanaondoka. Atahu malakan, kisha baada ya hapo wanamjia malaika wawili, fayuqidani, kisha wanamikalisha mtu yule ndani ya kaburi lake, fayaqulan, kisha wanamuuliza, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, unasemaje kuhusu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam? Fa amma almu'min fayaqul, kama mtu alikuwa ni mu'min anatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo atasema ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, nashahidia kwa Muhammadi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Fayuqalu lah, baada ya kujibu jibu hilo ataambiwa ndani ya kaburi lake, unzuru ila maq'adika minan nar qad abdalaka Allahu bihi maq'adan minal janna, tizama sehemu yako ya motoni, Allah subhanahu wa ta'ala ameibadili na kuifanya kuwa sehemu ya peponi. Kisha anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fayarahuma jamia, kisha ataona sehemu zote mbili kwa pamoja, sehemu ile ambayo ilikuwa ni sehemu yake ya motoni kisha ikabadilishwa baada ya kujibu swali lile, ataona sehemu zote zile, ile sehemu ya motoni na sehemu yake ya peponi. Ibadallah, qala Qatada, anasema Qatada, wa dhukira lana annahu yufsahu lahu fi qabri, kisha tukatajiwa kuwa mtu huyu baada ya kuonesha sehemu zake hizo mbili atapanuliwa kaburi lake, kaburi lake litapanuliwa kuwa pana. Thumma rajaa ila hadithi Anas, baada ya kuzungumza haya Qatada akarejea kwenye hadithi ya Anas akasema, wa amma almunafiq walkafir, ama munafiq na kafir, fayuqalu lah, ataambiwa munafiki au kafiri, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, Unasemaje kuhusu Muhammadin? Fayaqul, atajibu na kusema la adri, sijui. Kuntu aqulu ma yaqulu an-nas, nilikuwa nasema tu yale ambayo watu wanayazungumza. Mtu hataki kujua ukweli ni upi, mtu hataki kutafuta haki. Maneno yake yeye fulani amezungumza naye anazungumza, hakutaka kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fayuqal, baada ya kujibu hivyo ataambiwa la darait wala talait, hukujua wala kuifata haki. Wayudhrab bimatariqa min hadidin darba, kisha atapigwa rungu ya chuma pigo limoja peke yake. Fayasihu sayhatan yasma'uha man yalihi ghaira thaqalain, atapiga ukelele ambao kila kiumbe kiko karibu yake kitasikia ukelele huyo isipokuwa majini na wanadamu peke yao. Ibadallah, wal hadithu muttafaqun alayhi. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, vile vile katika hadithi ya Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ahadakum idha mat, hakika mmoja wenu anapofariki, uridu alayhi mak'adahu bilghadati wal ashi, huwa anaonyeshwa sehemu yake asubuhi na jioni ndani ya kaburi. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, ikiwa kama ni katika watu wa peponi basi atakuwa anaonyeshwa pepo asubuhi na mchana ndani ya kaburi lake. Wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar, na kama atakuwa ni katika watu wa motoni basi usiku na mchana ndani ya kaburi hatakuwa anaonyeshwa moto. Fayuqal, kisha ataambiwa hadha mak'aduka hatta yab'athaka Allahu yawm al-qiyama, hii ndio sehemu yako hadi pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakufufua siku ya kiyama. Kama ni mtu wa peponi ataonyeshwa sehemu yake ya peponi, kama ni mtu wa motoni ataonyeshwa sehemu yake ya motoni, kisha aambiwe hii ndio sehemu yako mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakufufua siku ya kiyama. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Ibadallah, wa an al-Barra ibn Azib عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنهما قال، vile vile sahaba Al-Barra ibn Azib amepokea kwa sahaba Abu Ayyub Al-Ansari kuwa amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'dama gharubat ash-shams, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam baada ya jua kuzama akawa ameondoka. Fasami'a sauta, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasikia sauti. Faqal, Mtume akasema alayhi salatu wasalam, yahudu tu'adhabu fi quburiha, wal hadithu muttafaqun alayhi. Hao ni mayahudi wanaadhibiwa ndani ya kaburi zao. Sauti ambayo kasikia Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia maswahaba kuwa hao ni mayahudi wakiadhibiwa ndani ya kaburi zao. Ibadallah, قال ابن أبي العز رحمه الله تعالى، الإمام ابن أبي العز رحمه الله anasema i'lam, tambua ya kwamba anna adhab al-qabr huwa adhab au huwa adhabu al-barzakh, kuwa adhabu ya kaburini ni adhabu ya barzakh. Barzakh ni ndani ya kaburi. Fa kullu man mata wa huwa mustahiqun lil'adhab na lahu nasibuhu minhu, kila ambaye atakayefariki hali ya kuwa anastahiki adhabu lazima atapata fungo lake la adhabu ndani ya kaburi. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, kubira au lam yukbar, sawa mtu huyo atakuwa amezikwa wala hakuzikwa. Akalathu siba, sawa atakuwa ameliwa na mnyama simba au chui au mnyama mengine, au ihtaraqa, au kama atakuwa ameungua, hata swara ramada, hata swara ramada wa nusifa fil hawa, hata kama atakuwa ameungua hadi anakuwa majivu na ukaja upepo kapeperusha majivu yale. Suliba au gharaka fil bahr, Sawa atakuwa amesulubiwa au atakuwa amezama ndani ya maji. Wasala ila ruhihi wa badanihi min al'adhab ma yasilu ila al-maqbur, basi adhabu ataipata kwa roho yake na mwili wake kama jinsi anavyopata adhabu yule aliyezikwa. Mtu kama ataunguzwa akageuka majivu, mtu sawa ataliwa na mnyama akabaki mifupa, sawa mtu atazama ndani ya maji akafia ndani ya maji. Kifo chochote kile ambacho kitakukuta, lazima kama utaadhibiwa, lazima adhabu ya kaburini utaipata kama anavyoipata yule aliyezikwa ndani ya kaburi. Ibadallah, kisha akasema rahimahullah, wama warada min ijlasihi, jinsi imethibiti kuwa mtu ndani ya kaburi malaika wawili wanakuja wanamwikalisha, na vile vile hata kama umekufa ndani ya bahari utafanyiwa hivyo hivyo. Wa ikhtilafi adla'ihi wa nahwi dhalika, na namna mtu kaburi itamfyonda hadi mbavu zake zishikane. Vile vile hata ukiunguzwa kwa majivu lazima adhabu hiyo utaipata na mfano wa hayo. Fayajibu an yufhama عن الرسول صلى الله عليه وسلم مراده من غير غلو ولا تقصير, lazima maksudia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yafahamike bila kuchupa mipaka wala kuwa na taksir katika mafuhumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kwa hiyo kila mwanadamu namna atakavyokufa, kama ni adhabu ya kaburini ataipata, kama ni neema ya kaburini ataipata. Sawa amezama ndani ya bahari au kaliwa na mnyama au kaungua au kasulubiwa, kifo chochote kile, kama ni adhabu ya kaburini utaipata na kama ni neema ya kaburini utaipata. Ibadallah, وقال حافظ الحكمي رحمه الله تعالى، حافظ الحكمي رحمه الله كسما إثبات سؤال القبر وفتنته وعذابه ونعيمه قد تظاهرت بذلك نصوص الشريعة كتابا وسنة. Hakika wanadamu kuulizwa ndani ya kaburi na fitna ndani ya kaburi na adhabu ndani ya kaburi na neema ndani ya kaburi zimekuja dalili katika sheria ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa ajma'a ala dhalika a'immatu sunna min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum min ahli sunnati wal jamaa, bali wakakubaliana maimamu wote wa sunna kuanzia maswahaba na tabi'in ambao ni wanafunzi zao na waliokuja baada yao katika ahlu sunnah wal jamaa, wote wamekubaliana kuwa adhabu ya kaburini, neema ya kaburini, kuulizwa ndani ya kaburi, vyote hivi vimethibiti ndani ya kitabu na sunna. Ibadallah, وقال أبو الحسن الأشعري رحمه الله تعالى، vile vile Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah akasema ajma'u ala anna adhab al-qabr haqq. Ahlu sunnah wal jamaa walikubaliana kuwa adhabu ya kaburini ni haki, kila mwanadamu lazima atapata adhabu ya kaburini. Waqala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, vile vile Imam Ahmad akasema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu. Akataja baadhi ya misingi ya sunna hadi akasema al-imanu bi'adhabil qabr, katika misingi ya watu wa sunna ni kuamini kuwa kaburini kuna adhabu. Ibadallah, baada ya kuthibitisha ndani ya kitabu na sunna na makubaliano ya ahlus sunnah wal jamaa kama ndani ya kaburi kuna adhabu, hunaka asbabu adhabil qabr, basi tambua kuwa kuna sababu za mtu kupata adhabu za kaburini. Minha, miongoni mwa sababu za watu kupata adhabu za kaburini, annamima. Jambo la kwanza ni umbea. Annamima, mtu kuhamisha maneno kwa ajili ya kuchonganisha watu. Umbea zamani ilikuwa ni sifa ya wanawake, lakini leo hadi wanaume wamekaa mbea na kuchonganisha watu. Mwanaume anaharibu ndoa ya watu kwa sababu ya umbea. Mwanaume anaharibu kazi za watu kwa sababu ya umbea.
Jambo la kwanza ambalo ni sababu ya mja kuadhibiwa ndani ya kaburi ni umbea, wa adamu tanazzuhi min albaul, na kutochunga mkojo kipindi mtu anafanya haja ndogo. Mwanaume anakwenda kufanya haja ndogo, anafanya haja ndogo ya kuwa amesimama, cheche za mkojo zinadondoka kwenye mwili wake na nguo yake, kisha anakwenda kuswali. Ibadallah, fa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qal, amepokea Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma amesema, marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqabrain, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alipita sehemu kuna kaburi mbili, faqal, kisha akasema, innahuma la yu'azzaban, hakika kaburi mbili hizi zinaadhibiwa. Wama yu'azzabani fi kabirin, dhambi ambazo zinaadhibiwa ukizitizama utaona kuwa si dhambi kubwa, lakini katika madhambi makubwa. Kisha Mtume akasema, amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, ama mmoja wao alikuwa achungi cheche za mkojo wake, anapokwenda haja ndogo anakojoa amesimama, cheche za mkojo zinadondoka kwenye mwili na kwenye nguo yake, anakwenda kuswali hivyo hivyo. Wa ama al-akhar, ama mwingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa ni mbea, kazi yake kuchonganisha watu, kazi yake kuharibu ndoa za watu, kazi yake haoni, apendi kuona watu wako kitu kimoja, isipokuwa atatembeza maneno ili awachonganishe, ikawa sababu ya watu hawa kuadhibiwa ndani ya kaburi. Ibadallah, qala al-allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala, mwanachuoni Ibn Baz Allah mrehemu amesema, min aqidati ahli sunnah wal jamaa, katika itikadi za watu wa sunna, al-imanu bi'adhabi al-qabr wa na'imihi, ni kuamini adhabu za kaburini na neema za kaburini. Almayitu imma an yun'am wa imma an yu'adhab, maiti ndani ya kaburi ima aneemeshwe wa ima aadhibiwe. Ahlu sunnah wal jamaa yu'minuna bidhalika, watu wa sunna wanaamini hilo. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam an dhalika, ameeleza hilo Mtume alayhi salatu wasalam. Falqabru imma rawdatun min riyadil janna, kaburi inaweza kuwa ni bustani katika mabustani ya pepo, wa imma hufratun min hufarin nar, na vile vile kaburi inaweza ikawa shimo katika mashimo ya motoni. Fa'ala almuslim ay yu'mina bihadha, kwani juu ya kila muislam kuamini hilo. وقد أطلع الله نبيه صلى الله عليه وسلم على شخصين يعذبان، hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimuonesha mtume wake sallallahu alaihi wasallama watu wawili wako wanaadhibiwa. Ahaduhuma kana yamshi bin namima, umoja wao alikuwa anatembea kwa umbea, wal akhar kana la yatanazzahu min baulihi, na mwingine alikuwa achungi cheche za mkojo wake. Maneno ya Ibn Baz rahimahullah yanaishia hapa. Ibadallah, minha, vile vile katika sababu za watu kuadhibiwa ndani ya kaburi, alkadhibu, uongo, mtu kuwa na sifa ya uongo. Wa hijranul Qur'an liman allamahu Allahu iyahu, na vile vile kuihama Qur'an, yule mtu ambaye Allah amemfunza Qur'an akaijua Qur'an akaihama Qur'an hakawa haisomi Qur'an mpaka mtu akaisahau Qur'an, bila shaka mtu huyo ana adhabu ndani ya kaburi. Wazina, na vile vile katika sababu za kuadhibiwa ndani ya kaburi ni uzinifu. Wanaumu ala salati almaktuba, na jambo lingine ambalo ni sababu ya kuadhibiwa ndani ya kaburi ni mtu kulala wakati wa sala za faradhi. Mtu anashinda usiku mzima anachati, sala alfajiri analala. Bila shaka kulala kwenye sala za faradhi ni sababu ya mtu kuadhibiwa ndani ya kaburi. Ibadallah, wa aklu riba, na vile vile kula riba ni sababu ya watu kuadhibiwa kaburini. Fakad dhukira haula Fi hadithi ar-ru'ya kama fi sahih al-Bukhari an Samrata ibn Jundub. Hakika adhabu zote hizo zimetajwa katika hadithi ya ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alipoamka asubuhi, Mtume anauliza maswahaba zake, mmeota nini? Maswahaba wakasema hatukuota. Mtume akawa amewadithia ndoto yake, akataja haya yote ambayo kayaona katika ndoto, watu wakiadhibiwa ndani ya kaburi. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari, hadithi ya Samra ibn Jundub radiyallahu ta'ala anhu. Ibadallah, minha, vile vile katika sababu za kuadhibiwa kaburini, adhabu alladhina yakhtabun wa yantahikuna a'rad an-nas, wale watu ambao kazi yao ni kusengenya watu na kushusha heshima za watu. Mtu anashusha heshima ya mtu, anamsengenya mtu na kumzulia ili tu aweze kushusha heshima yake. Bila shaka watu hawa wana adhabu ndani ya kaburi. Fa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, lamma urija bi, kipindi nilipopandishwa katika safari yake ya Isra na Mi'raj, alipopandishwa mbinguni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, marartu biqaumin, nilipita sehemu ambapo kuna watu, lahum adfarun min nuhas, walikuwa na makucha ya shaba, makucha marefu ya shaba watu hao. Yahmishuna wujuhahum wa sudurahum, hawa watu wakichana nyuso zao na vifua vyao kupitia yale makucha yao. Faqultu, Mtume anasema nikasema, man haulai ya Jibril, hawa ni kina nani ewe Jibril? Qal, Jibril akasema, haulai alladhina yakuluna luhuma an-nas, hawa ni wale ambao walikuwa wanakula nyama za watu kwa kuwasengenya. Wayakauna fi a'radihim, na vile vile wakichafua utu wao, wakivunja heshima zao. Ndio sababu ya watu hao kupata adhabu kama hizi ndani ya kaburi. Ibadallah, wal hadithu rawahu Abu Daud. Minha ziyadatu al'adhab bibukai ahlihi alayhi, na vile vile katika sababu za maiti kuadhibiwa na kuzidishiwa adhabu ni watu wake kubaki wanamlilia na kuomboleza. Wewe ndio ulikuwa kadhaa, wewe ndio ulikuwa kila kitu, bila wewe tutaishi vipi? Bila shaka maneno haya ambayo kina mama huwa wanaleta kwenye vilio vyao, bila shaka watambue kuwa ni sababu za kuongezea adhabu watu ndani ya makaburi. Ibadallah, fa fi sahihain عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، amesema Mtume alayhi salatu wasalam, almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, maiti huwa anaadhibiwa ndani ya kaburi lake kutokamana na watu wake na namna wanavyoomboleza. Wewe ndio ulikuwa baba, wewe ndio ulikuwa mama, tutashika mti gani? Tutachukua kivuli gani? Maneno kama haya ni sababu ya maiti kuadhibiwa ndani ya kaburi lake. Kwa kina mama wa Kiislamu, kuweni na subira wakati wa vilio, kuweni na subira wakati wa musiba, msitamki maneno machafu. Tambua kuwa aliyemchukua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anayegawa riski vile vile ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, minha, vile vile miongoni mwa sababu za watu kuadhibiwa ndani ya kaburi, isbalu thiyabi khuyala, watu wanaume kuvaa nguo ambazo zinavuka macho mbili ya miguu kwa kiburi. Wanaume wangapi ambao leo ukitizama kanzu zao, ukitizama suruali zao zinavuka macho mbili ya miguu? Bila shaka nguo ya mwanaume ni nguo ambayo iko juu ya macho mbili ya miguu. Hatujakwambia uvae sunna ambayo itafika kwenye chini ya magoti, hapana, lakini vaa nguo ambayo iko juu ya macho mbili ya miguu. Hivi uadhibiwe ndani ya kaburi na ndani ya moto kwa sababu ya kitu kadogo ambako unaweza ukapunguza kwa franga 500 ukaadhibiwa ndani ya kaburi lako. Ibadallah, qala sallallahu alayhi wasallama, Min hadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, bainama rajulun yajurru izarahu min alkhuyala, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, mtu anapoburuza nguo yake kwa kiburi, khusifa bi, mtu huyu ndani ya kaburi lake atazamishwa ndani ya ardhi, fa huwa yatajaljal fil ardi ila yaum alqiyama, atabaki anaingizwa ndani ya kaburi lake na kutolewa juu na kuingizwa ndani ya kaburi, ataendelea kufanywa hivyo hadi siku ya kiyama. Hatopata utulivu ndani ya kaburi, atabaki anadidimizwa ndani ya kaburi chini, anarudishwa kwenye shimo lake, anadidimizwa tena chini mpaka siku ya kiyama. Mtu ambaye, mwanaume ambaye alikuwa anavaa nguo ambayo inavuka macho mbili ya miguu. Ibadallah, nas'alullah alazim ayu'idhana min fitnati alqabr. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna za kaburi wa adhabihi, vile vile tunamwomba Allah atukinge na adhabu za kaburini, wa ayyaj'ala quburana rawdatan min riyadil janna, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kaburi zetu kuwa bustani katika mabustani ya peponi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, fahunaka asbabun najat min adhabil qabr au ma yanfa'u almayyita fi qabrihi. Kama jinsi kuna sababu za mja kuadhibiwa ndani ya kaburi lake, vile vile kuna sababu za mja kuokolewa kutokamana na adhabu za kaburini. Ibadallah, famimma yunajji min adhabil qabr, katika mambo ambayo yanamuokoa mja kutokamana na adhabu za kaburini, allujuu ila Allah ta'ala walisti'adhatu bihi min adhabil qabr, ni mtu kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu za kaburini. Aqbu la siyama uqbu at-tashahhud au fi salawat, sana sana mwisho wa tashahud, kipindi anapomaliza at-tashahhud ameshaleta tahiyatu lillah na Allahumma salli ala Muhammadin, kisha mwisho hajatoa salamu. Lazima sehemu hii ni vizuri, sehemu hii mtu kujikinga na adhabu za kaburini. Ibadallah, fa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha tashahhada ahadukum, atapokaa tashahudi umoja wenu, falyasta'idh billahi min arba, basi ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo manne. Yaqul, aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi wa min adhabi jahannam, ewe Allah najikinga kwako kutokamana na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabr, na najikinga kwako kutokamana na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamat, na najikinga kwako kutokamana na fitna ya uhai na umauti, wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal, na najikinga kwako kutokamana na shari na fitna za masih ad-dajjal. Muislam kwenye sala yake akumbuke kuwa analeta dua kama hii. Wa fi riwaya li Muslim, na katika riwaya ya Muslim anasema Mtume alayhi salatu wassalam, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, mmoja wenu anapomaliza kule tashahudi ya mwisho, falyata'awadh billahi min arba, basi ajikinge na Allah na mambo manne. Kisha akataja yale mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Ibadallah, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, wa an Aisha radhiyallahu anha anna yahudiyatan dakhalat alaiha. Na vile vile katika hadithi ya mama yetu Aisha, siku moja mama wa Kiyahudi ameingia kwa mama yetu Aisha, fadhakarat adhab alqabr, yule mama akataja adhabu za kaburini. Faqalat laha, mama yetu Aisha akamwambia yule mama, A'adhakillahu min adhabil qabr, Allah kukinge na adhabu za kaburini. Fasalat Aisha radhiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an adhabil qabr, mama yetu Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kutokamana na adhabu za kaburi. Faqala na'am, Mtume akasema ndiyo, adhabul qabri haqqun, adhabu za kaburini ni haki. Qalat Aisha, mama yetu Aisha akasema, fama raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ba'du salla salatan illa ta'awadha min adhabil qabr, kuanzia hapo sikuwahi kumwona Mtume alayhi salatu wasalam anasali sala yoyote isipokuwa atajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu za kaburini. Ibadallah, wa mimma yunaji min adhabi alqabr, na vile vile katika mambo ambayo yanamwokoa mtu na adhabu za kaburini, qira'atu surati almulk, kusoma suratul mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk. Mtu kukithirisha kuzidisha kusoma sura hii ni sababu ya kuokolewa na adhabu za kaburini. Ibadallah, fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wasalam anasema, suratu Tabarak hiya almani'atu min adhabi alqabr, Suratu Tabaraka ni kiziwizi cha adhabu ya kaburini, ni kinga ya adhabu ya kaburini. Watu wazidishe kusoma sura hiyo. Ibadallah, wa mimma yanfa'u almayyita fi qabrihi, na vile vile katika mambo ambayo yanamnufaisha maiti ndani ya kaburi lake, as-salatu alayhi, kumswalia maiti anapofariki, wa du'a lah, na kumwombea dua, walistighfaru la, na vile vile kumwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi sahihi Muslim an Auf ibn Malik radiyallahu anhu qal, anasema Auf ibn Malik Allah amridhie, salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janaza, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam amesalia sala ya jeneza, fahafiztu min duaihi, nikahifadhi kwenye dua yake, kisha akataja dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu ila akhir dua. Bila shaka unapomsalia maiti ni sababu ya kuokoka na adhabu za kaburini. Ibadallah, wa yustahabbu du'a lil amwat inda almururi ala almaqabir, vile vile inapendeza kuwaombea dua maiti kipindi mtu amepita makaburini. Ibadallah, fa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas Allah amridhie na babake amesema, marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biquburi almadina, Mtume alayhi salatu wasalam alipita kwenye makaburi ya Madina, faaqbala alaihim biwajhi, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akaelekea makaburi ya Madina kwa uso wake. Faqal, kisha akasema, assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani ya Allah iwe juu yenu enyi watu wa makaburi. Yaghfirullahu lana wa lakum, Allah tusamee sisi na nyinyi. Antum salafuna wa nahnu bil athar, nyinyi mmetutangulia sisi na sisi tuko nyuma yenu. Ibadallah, wa yustahabbu sadaqatu anhu, vile vile inapendeza kumtolea maiti sadaka. Wa ayubadara biqada'i dainihi, na vile vile watu kuharakisha kulipa deni ya maiti kama amefariki aliyakuwa yuko na deni. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alayhi salatu wasallam anasema, nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min inaning'inizwa na deni lake mpaka lilipwe. Bimaana kama deni alijalipwa, nafsi yako inaning'inizwa na deni lako. Ibadallah, wa an Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, sahaba huyu anasema nilisema, ewe mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki. Afa atasaddaqu anha, je nimtolee sadaka? Qala na'am, mtume akasema ndiyo. Qultu fa ayu sadaqa afdal, ni sadaka ipi iliyokuwa bora? Qala saqyul ma, kunyesheleza maji, kuchimba visima, Hii ni sadaka bila shaka iliyokuwa bora, mfanyie hivyo mama yako. Kwa hiyo kama una mama yako aliyefariki, mtolee sadaka. Kama una baba yako aliyefariki, mtolee sadaka. Kama una ndugu yako aliyefariki, mtolee sadaka. Kama una rafiki yako aliyefariki, mtolee sadaka. Bila shaka ni sababu za kuokoka na adhabu ya ndani ya kaburi. Ibadallah, wa mimma yanfa'u almayyita fi qabri, vile vile katika mambo ambayo yanamnufaisha maiti ndani ya kaburi lake, al-amalu salih, matendo mema ambayo kayatenda hapa duniani, kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wasalam, yatba'u al-mayyita thalatha, vinavyomfuata maiti ni vitu vitatu. Mtu anapofariki vinavyomshindikiza ni vitu vitatu. Fayarji'u ithnan, katika vitu vitatu hivyo viwili huwa vinarejea, wayabqa ma'ahu wahid, kisha anabaki na kitu kimoja peke yake. Yatba'uhu ahlu wa malu, mtu huyu anapofariki anashindikizwa na familia yake na mali zake. Kama ulikuwa na watoto, ulikuwa na baba yako, ulikuwa na ndugu zako, watakushindikiza. Ulikuwa na mali zako, labda gari na vingine, zitakushindikiza gari hizo. Fayarju ahlu wa malu wa amalu, vile vile na matendo yake yatamshindikiza. Vitu vitatu: familia yako itakushindikiza, mali zako zitakushindikiza, matendo yako yatakushindikiza. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, fayarju ahlu wa malu, kisha patarejea familia yake na mali zake. Mtoto wako atasema acha nizike na baba yangu, au sijui mume wako atasema acha nizike na mke wangu. Bila shaka familia itarejea nyumbani.